Kuna dhana kubwa ya uwepo wa kwamba magereza yapo kwa nia ya kurekebisha tabia za wafungwa, lakini mazingira wala sio rafiki kabisa katika magereza mengi. Baadhi ya magereza kuna uhalifu mkubwa sana, huko ndo kuna magenge yenye bifu balaa, yaani unaweza kudhani kuna watu wameenda huko kwa ajili ya kutawala. Lakini kuna magereza mengine ni masafi na ni zaidi ya kuishi kwenye hali ya uchafu na kufanya fujo. Mataifa ya Skandinavia pamoja na baadhi ya nchi za Ulaya zina magereza ambazo kwa hakika hazina bughudha kabisa. Leo nataka nikupe orodha, inaweza kuwa tofauti na mawazo ya wengi, ila kwa uchambuzi wangu na maoni yangu ni vyema nikaongea zaidi. Gereza la kwanza ni gereza la Bastoy ambalo liko nchini Norway. Ni gereza linalopatikana kwenye kisiwa cha Bastoy huko Osloforge na huwekwa wafungwa wasiozidi 100 tu. Ndani humo kuna huduma za kucheza tenis, kuendesha farasi, kuvua samaki pamoja na kutalii. Gereza hili hutumika kuwaweka wafungwa kwa muda mfupi tu na huwa na ulinzi wa wastani, na wakati mwingine wafungwa husahau kabisa kama wapo gerezani kwa ajili ya kutumikia adhabu. Ndani ya gereza hili kuna sehemu ndogo ya shamba ambalo wafungwa hufanya kazi ambayo sio ngumu kabisa kama magereza mengine haswa barani Afrika. Ikitokea umefungwa humo, basi unaweza kutamani hata kuendelea kukaa. Hakuna rekodi ya mtu yeyote kutoroka wala kufanya fujo ndani ya gereza hilo. Hilo ndo gereza namba 1 kwa walabata, ingawa ni mfungwa. Gereza namba 2 ni HMP Adwell ambalo liko Scotland. Ni gereza lililotengenezwa kuwa kituo cha mafunzo. Ni gereza linalotoa masaa 40 ndani ya wiki moja kwa ajili ya wafungwa kujifunza maarifa yenye kujenga maisha yao, huku ikiwa na mpango wa kuwasaidia wafungwa kuwa raia wema wa kumalizia nyundo zao, huku likiwa na wafungwa wasiozidi 600. Programu mbalimbali huanzishwa ili kuruhusu wafungwa kujifunza zaidi. Ndani ya gereza hilo wafungwa huweza kujifunza maarifa mbalimbali kama vile ufundi wa umeme, magari pamoja na mambo mengine yote, ili tu warudi kitaa wakiwa na kitu kichwani, wakiwa na uwezo pia. Gereza namba 3 ni Otago Corrections Facility ambalo liko New Zealand. Ni moja kati ya magereza yenye ulinzi mkali sana. Ni ngumu kutoroka bila mitambo ya CCTV kukuacha salama. Mbali na hivyo, gereza hili hutoa nafasi kubwa ya wafungwa kuishi maisha mazuri, kuanzia kuwa na chumba kizuri pamoja na fursa ya kuongeza ujuzi na maarifa. Kuna darasa maalum kuhusu ukandarasi wa majengo pamoja na umeme, lakini pia mafunzo ya ufugaji wa ng'ombe na maziwa pamoja na upishi. Uongozi wa magereza hii huwa na dhamira ya kuwatengeneza raia wema wakitoka gerezani hapo. Gereza la namba 4 ni Justice Center Leoben lililoko Austria. Hili ni gereza maalum kwa ajili ya wafungwa wasio na makosa ya kihalifu. Ndani humo kuna kila mfungwa huwa na chumba chake, choo cha ndani pamoja na jiko na television. Nje kuna gym center iliyo na kila kitu, uwanja wa kucheza kikapu pamoja na sehemu ya kujiburudisha. Na gereza namba 5 ni Argens Prisons lililoko Spain. Ingawa magereza mengi ndio huwa chanzo cha familia kuvunjika, lakini gereza hili kutoka Uhispania limekuwa ndo gereza yenye kuruhusu watoto wachanga kuishi na wazazi wao mpaka miaka 5, kisha hutolewa nje kulelewa na ndugu. Kuna miundombinu tosha kwa wazazi kufurahia wakati na watoto wao. Kuta za vyumba huchorwa katuni mbalimbali na huwepo na huduma zote muhimu kwa ajili ya wazazi na mtoto. Kupe tu na bonus. Kuna gereza la Champ Dollon Prisons ambako liko Switzerland, gereza kutoka taifa la Uswizi ambalo mwanzoni lilikutwa na sifa mbaya ya kuwa na wafungwa wengi. Gereza lilifanyiwa marekebisho kadha wa kadha na kubadilisha muonekano wake. Kwa sasa linaruhusu watu watatu kulala ndani ya chumba kikubwa kikiwa na bafu ndani yake. Msosi huandaliwa na wapishi na huwa na vyakula muhimu kwa ajili ya afya ya mfungwa mpaka mwingine. Hata kwa wale wasiotumia baadhi ya vyakula hupewa uzito wao. Lengo la magereza linatofautiana sana kwa fikra za mtu na mtu. Na hii ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu, comment, kulike na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kupata mengine yaliyo mengi zaidi.